Emanuel Ndembeka, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. Tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2021 tulikuwa na kesi mbili katika mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Songwe, kesi ambazo zimepewa namba 32 ya mwaka 2021 na kesi namba 33 ya mwaka 2021. Kesi hizi zote mbili zimehusu watumishi wawili wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwa nyadhifa ya afisa mtendaji wa vijiji, ambapo mtuhumiwa wa kwanza anaitwa ndugu Jenson Jelas Shitindi. Huyu ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mlangali. Mtumishi huyu anatuhumiwa kwa kosa la wizi wa fedha za umma akiwa mtumishi wa umma kinyume na kifungu cha 270 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Mtumishi huyo anatuhumiwa kwa kosa la kuiba fedha za umma shilingi za Kitanzania 2,451,000 na shilingi 96. Hizi fedha ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi na zilikusanywa kwa mfumo wa kielektroniki maarufu kujulikana kwa jina la POSI. Mtuhumiwa huyu amekwenda rumande baada ya kuwa ameshindwa kukidhi masharti ya dhamana ambayo alipewa na Mheshimiwa Hakimu Changwe. Na kesi ya pili inamhusu mtumishi anayeitwa Shadrack Joseph Mgala, naye pia anashtakiwa kwa kosa la wizi akiwa ni mtumishi wa umma kinyume na kifungu cha 270 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo au marekebisho mwaka 2019. Kesi hii ilifunguliwa leo na kupewa namba 33 ya mwaka 2021 mbele ya Hakimu Changwe, ambapo mshtakiwa anatuhumiwa kuiba fedha za umma ambazo ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi kiasi cha shilingi za Kitanzania 7,981,000 na shilingi 9,086, mali ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Pia mtuhumiwa ameshindwa kukidhi masharti ya dhamana na ameenda mahabusu hadi atakapokuwa amekidhi masharti ya dhamana.